Rubaba TV.
Nina mkopo wa ASA na alafu na mkopo wa Mama Samia tunarejesha kwa kila mwisho wa mwezi, hasa tunarejesha kila wiki. Sasa hivi mchele hata umelowa maji, sijui mimi nitarejeshaje watoto. Nina watoto wawili, ni mimi ndiye mama ndiye baba, sijui narejeshaje hela za watu mimi.
Mimi naitwa Chiku Hasani. Maisha yangu tunakulisha familia yangu ni huu mchele, tulikopa mkopo wa Mama Samia. Naomba Rais kama anatusikia tusaidie jamani. Nimepata magunia yote ya mchele yote yameloa yote. Rais tuangalie tusaidie, tupate hata msaada tu. Tumeloa michele yote yote unavyoona hapa, michele yote yameloa, hatuna hata mtaji, hata tumeishiwa mtaji yote na tuna mkopo wa Mama Samia. Tunaomba Rais kama anatuangalia jamani, atusaidie tu, tunaomba sana, hebu angalieni, yaani hatuna tulichokuwa, watoto wetu sijui wanaishi na shule wanafungwa jamani.
Hivi sasa ni kipindi cha mvua katika maeneo mengi, na kama tunavyosikia kila siku kwenye taarifa vya habari au kwenye vyombo vya habari mbalimbali, tunaona mara madaraja yamevunjika, tunaona mafuriko huku na kule yamesababisha maafa mbalimbali. Sasa mafuriko kwa sasa yanaendelea katika maeneo mengi. Hii ni kutokana na mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha. Sasa jijini Mwanza pia kuna baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa yakisumbuliwa na kuongezeka kwa haya mafuriko na imepelekea maafa makubwa, pengine madaraja mengi yameweza kujaa, shughuli za watu zimeweza kuathirika kwa namna moja au nyingine, lakini pia imeweza kupelekea matatizo mengi sana. Sasa nakuletea kipande cha video ambapo uweze kujionea nini ambacho kimeweza kutokea. Ni hii siku za karibuni ambapo mvua kubwa ziliweza kupiga katika maeneo mengi ya jijini ya Mwanza. Sasa hiki ndio kilichoweza kutokea maeneo mengi ya jijini ya Mwanza. Kwa mfano ukija hapa Mwananchi, ni sehemu ambapo mara nyingi huwa ni sumbufu. Ukienda pale Mabatini na Mkuyuni pia maeneo nakuta maji yamejaa. Sasa nimeweza kuonekea hapa kipande cha baadhi ya eneo ambapo uweze kuona jinsi ambacho kilikuwa kikiendelea. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama kengele na mjulishe mwenzako ili aweze kupata updates kadha wa kadha.
Toka saa 2 tuko hapa tunapata shida. Ona maji yamejaa kila kona. Tunaiomba serikali tusaidie kitu kimoja tu. Kuna barabara ambayo inapita pembeni hapa nyuma ya Mabatini kwa juu kidogo hapa, inaenda kutokea mbele ya mlango mmoja pale. Ni barabara ambayo inachangamana kidogo na mto huu, ambayo inaweza ikarekebishwa tukawa tunapita kule inapotokea emergency kama hii. Tunapata shida sana jamani. Taarifa hii tunaomba mtusaidie, viongozi wetu wa jiji la Mwanza, tusaidieni ile barabara ya nyuma mtuboreshe. Tuna uwezo wa kukatiza hapa kama barabara ni nzuri. Sasa hivi kule barabara kuna mashimo huwezi kwenda, ndio maana unaona jam kama hii. Lakini kama ingekuwa imeboreshwa ingekuwa ni bora zaidi. Ina maana tungekuwa tunachepuka tunatokea mlango mmoja kwa mbele. Huu mto tungekuwa tumeachana nao kabisa, tungekuwa tumeuacha na tusingekuwa na jam kama hii.
Mpaka News Update Media tunaondoka eneo la.